Kiukweli maandalizi sisi tumeyafanya zaidi ya wiki nzima sasa kuandaa katika huu mchezo wa dhidi ya Simba, na ukisema tumepata maandalizi ya ghafla wakati mchezo upo kwenye ratiba ni ngumu. Na sema tu kikubwa kilichobadilishwa ni uwanja, kwamba tulipata taarifa, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumepata taarifa. Kama sisi KMC tumeamua kama sisi kama wanajeshi tuko tayari kwa ajili ya kucheza mpira. Baada ya kupata taarifa tukaamua tusafiri kuja kwenye mchezo wetu wa leo wa kesho dhidi ya Simba.
Swali la pili.
Mwalimu, hali ya kikosi kilivyo, kwa maana tunaelekea katika game ya kesho na ni muhimu kwa nyinyi, lakini vile ni muhimu kwa ajili ya Simba kulingana na zile qualification zao ambazo wanazitafuta.
Hali ya kikosi kiujumla, wachezaji kiujumla tuna wachezaji baadhi ambao walikuwa wale wale ambao walikuwa majeruhi kama captain wetu Awesu, lakini tulikuwa na Fred Tangalo alikuwa injured, lakini Fred Tangalo naye ameweza kurudi, tuko naye katika mchezo wa kesho. Lakini tutawakosa baadhi ya nyota zetu kama Dante, Ismail Gambo ambao wana injury, lakini wengine wote ambao tumesafiri nao wapo, na tulimkosa kwenye mechi kadhaa mchezaji wetu Wilbol Maseke katika mchezo wa kesho atakuwepo kwenye kujiunga na wenzio, yuko tayari katika mchezo wa kesho kwenye kucheza. Lakini kiujumla kwenye kikosi chetu sisi kiko bora zaidi.
Swali la tatu kwa mwalimu. Swali. Karibu.
Mwalimu, sare mliyopata katika mchezo wenu wa mwisho na Simba huenda ikawa kuna kitu cha kujifunza katika practical zaidi, kwa maana ndani ya uwanja. Mchezo wa kesho licha ile sare mnaendaje kwa maana ya kutafuta ushindi?
Mchezo wa kwanza ushaisha, tulipata sare, kila mtu alikuwa bora katika sehemu zake. Na mchezo wa kesho yoyote atakayekuwa bora katika maeneo yake ataweza kupata ushindi au ataweza kupata sare, anaweza akashinda. Lakini kiujumla sisi kama KMC kwenye mchezo wa kesho tuna uhitaji sana mchezo wa kesho ili kupata pointi tatu ili kusogea mbele zaidi, kwa sababu lengo letu kubwa ni kumaliza top 4 kwenye NBC. So ili tuweze kumaliza top 4 kwenye mchezo wa kesho lazima tuweze kupata matokeo. Hatuuchukulii huu mchezo kama ni mwepesi, tunauchukulia mchezo ni mzito, lakini sisi tumejipanga kuwakabili Simba kwenye mchezo wa kesho. Tunaamini Simba ni timu bora, wana wachezaji bora, lakini pia ukiangalia KMC tuna vijana bora ambao wanaweza kukimbia, ambao wanahitaji kwenye mechi kama hizi za kesho waweze kuonyesha majina yao, na pengine katika hiyo michezo ya kesho baadhi ya wachezaji kuchukuliwa na Simba au na klabu zingine. Kwa hiyo vijana wako tayari na wana hamu kwenye mchezo wa kesho kwenda kupambana.
Swali kwa mwalimu la mwisho. Kuna labda mwalimu, tuambie unawaambia nini wafuatiliaji wa NBC na mashabiki wa kikosi chako kuelekea katika mchezo hapo kesho?
Mimi kwanza ni washukuru mashabiki wa Arusha wameweza kutupokea, na tunawaomba kwenye mchezo wa kesho waje kutupa support timu yao. Tuko hapa Arusha kwa ajili ya kuja kuwapa furaha, lakini na wale ambao walikuwa Dar es Salaam ambao wanatufuatilia kwenye TV, kwenye mitandao, tunaomba waendelee kutupa support. Sisi ni timu yao, wao ni sehemu ya timu yao. Bila wao sisi hatuwezi kufanya vizuri. Kwa hiyo tunaomba sana kwenye mchezo wa kesho watupe support, watupe hamasa na watuombee dua za kutosha katika mchezo wa kesho.
Shukrani sana.